Hello, hi. Hii ni Abby1 Media, mimi ni Loveness Spears, ZY Loveness Sports. Karibu tena. By the way, nipo na story ya Muna Love. Leo nakusogezea story ya Muna Love kutokea Instagram, story ambayo imeenda viral sana. By the way, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Muna Love leo ameweka wazi kitu ambacho huwa kinamsumbua mara nyingi. Nakumbuka mara ya mwisho nikusogezea story ya Muna Love kwamba alikuwa kwenye hali mbaya, na nakumbuka nilikuambia tu kwamba haijulikani ni wapi alifichwa na mambo kama hayo, ikawa kama ni uvumi hivi, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe alitoka na akasema kwamba hiki kitu ni kweli na surgery ilimsababishia matatizo ambayo hatakuja kusahau na anawashauri watu waachane nayo. Sasa alikuwa hajawahi kutuambia kitu ambacho kinamtatiza au kinamsumbua sana. Badala yake alituambia kwamba atarudi na kutuambia ni kitu gani ambacho kimemtokea. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo, Muna Love aliweka kidogo au aligusia kidogo kitu ambacho huwa kinamsumbua sana au madhara ambayo yamempata kutokana na ile surgery ambayo alifanya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Muna Love ameweka posti ambayo ameweka video kama anafanya photoshoot, alafu akaweka caption ambayo inasema, matatizo nilionayo, kuna muda tumbo linavimba na nilipoanza kuvimba tuka stop photoshoot. Sijamaliza dozi nimeanza fujo. Ukiangalia picha ambazo tulikuwa tunaanza ilikuwa bado, nilivyosimama sana na viatu virefu ndivyo mambo yakafumuka. Mpaka rafiki yangu aliwafokea akamtag pale JM, then akasema naomba mnisamee au nisamee, nimekutesa kwa nguo, size zinabadilika kila muda, nikivimba mnatulia, vitu vinarudi, tuendelee. Pia naomba msamee sana rafiki yangu kwa kukosea yote na kutotaka niumwe tena, ameniuguza, ameteseka, anajua vikianza, nisamee kwa kukutesa, kwa fitting na mwili wangu. Akamtag pale JM, then akasema najua next time nitakuwa fiti, nishajizoelea, niliyetaka, acha maisha yaendelee. So hicho ndicho alichoandika Muna Love kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani hilo linaonyesha bayana kwamba sasa hivi hali ya Muna sio nzuri sana, lakini angalau ana uwezo wa kuamka. Na niliona pia kwenye posti fulani ambayo aliposti hivi karibuni aliandika kwamba kuna watu ambao walikuwa wanataka asiamke, lakini Mungu amewajibu na ameshaamka. Lakini pia niliona posti yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye Instagram. Unajua kuna watu ambao wamemvamia Muna Love, wanamsema sana kulingana na yale ambayo alikuwa anayafanya hivi karibuni, kwamba alifanya surgery kwa mapenzi yake, lakini then baadaye ilivyokuja kumletea shida, anakuja sana mitandaoni anaomba toba sana, toba yote anaiandika mwanzo mwisho kwenye Instagram, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu wanasema maombi ni siri yako wewe na Mungu. Sasa ni kama anavunja ile kanuni. Sasa Muna Love kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja na hili pia akasema kwamba hiki kitu ambacho anakiamua sasa hivi ni kwa ajili yake yeye, kwa sababu akiposti watu wanamsema kwamba anaposti sana toba kupitia ukurasa wa Instagram, kitu ambacho sio sawa. Lakini pia asipoposti, akikaa kimya, watu wanasema kwamba amemsahau Mungu. Sasa afanye lipi, aache lipi? Kitu ambacho amesema ni kwamba sasa hivi atakuwa anafuata kile ambacho moyo wake unamwambia na sio kile ambacho watu wanamwambia. Sasa nadhani wale ambao walikuwa wanamsema Muna Love, ambao wanarusha sana maneno, this time's your time guys, mnatakiwa kidogo mtulie, huenda au muendelee na maneno ni nyie, kwa sababu Muna Love ameamua kusema kwamba atafanya kile moyo wake unapenda. Mimi naitwa Loveness Spears, ZY Loveness Sports, na hii ni Abby1 Media. Tukutane YouTube kule, I mean tukutane hapa YouTube kwenye subscription, lakini pia tukutane kwenye Instagram to follow kule. Bye bye.